Kuzungumzia watu ambao kina Juma Lokole, sijui kina H Baba, sijui kina nani. Hawa watu hawana kitu, ni maskini tu wa kutupwa, wanapiga piga tu kelele mjini hapo. Wengine mpaka hivyo. Mwenyezi Mungu anatakiwa msamehe tu mwingine huyo. Kwa hiyo mimi ukikaa na mimi ukaanza kunizungumzia masuala ya Mwijaku nani sijui nani, masuala sijui baba nani ya H mama na Juma Lokole, kwanza unanikosea. Mimi siwezi,
Hata Mwijaku pia mnamkataa. Simuongelee Mwijaku.
sijakwambia Mwijaku. Mwijaku ni mtu ambaye anajielewa, hata Baba Levo ni watu ambao hao ndo macha ambao mimi nawakubali. Sawa. Wanazungumza vitu ambavyo sometimes vipo. Lakini ukikaa na mimi tusimzungumzie huyu Gasho, sijui mchele huyu mwingine ambaye Mungu kidogo amempeleka tofauti na sisi. Na unazungumzia H mama, hawa maisha yao yote ni bahati nasibu tu. Kwa lazima tuzungumzie matajiri ambao wanafanya mambo ya maana mjini hapa. Ukija kwangu mimi toa neno Juma Lokole, toa neno H mama. Tuzungumzie Mwijaku, Baba Levo, Diamond, Harmonize, Alikiba, 4 na watu wengine. Hao wengine kama tunawapa kiki tu kwenye mtandao. Sasa mimi siwezi kuwazungumzia hao watu kwa sababu watakuwa kuombewa hao wengine. Sasa tunamwongelea vipi mtu ambaye Mwenyezi Mungu kashamtenga? Anagombanisha familia za watu. Yaani mwanaume unaachanisha familia za watu. Sasa hatuwezi kuzungumzia watu kama hao ambao Mwenyezi Mungu tayari ameshawapiga upepo mbaya. Kwa hiyo tunaachana nao hao. Tunazungumzia wanaojielewa.
Sasa meneja Ding'ano, Harmonize alikuwa nchini Rwanda kule Kigali, na hali moja kati ya Insta story yake aloweka kwamba alikuwa anauliza, jamani wenzangu mnaenda kushuti video nje, mnafanya vipi kuwatuliza wananchi ili tunashuti video yetu vizuri? Haye alifanyiwa fujo sana alivyoenda Kigali kule, watu wanamkumbatia wanafanya hivi, hakuweza hata kushuti ile video yake. Hii iko vipi kwamba ulinzi wenu ni dhaifu na walinzi walikuwepo ni wengi pale, walishindwa kuzuia ile ghasia ya wananchi?
Upendo tu wa mashabiki. So usiniambie sijui security haikuwepo, bodyguard haikuwepo. Yeah, mashabiki wakisha kupenda wamekupenda, waangalie bodyguard, waangalie una usalama gani. Messi mwenyewe kwa uwanjani, lakini mwisho wa siku watu wanapita wanaingia uwanjani ndio kumkumbatia Messi. Ulinzi gani upo kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja? Hayo ni mapenzi tu ya mafansi ambao wanamkubali Harmonize.
Lakini mpaka nalalamika hajakubali.
Ukiona mtu analalamika maana yake ameshakubali, si anapendwa? Wewe ukiona vimona watu kibao maana yake unapendwa. So alizungumza tu kwamba inakuwaje yani pale maana yake kwamba anajua kabisa yani mapenzi, yani jinsi gani tunavyopendwa Tanzania, nchi za wenzetu. Yani wanatupenda mapenzi ya dhati yani. Ndio maana
Alizungumza kama kiki.
yani sio kama kiki, alizungumza kama kusisitiza kwamba, au sio bana, sisi wa Tanzania tunapendwa sana na wenzetu kiasi kwamba hata ukitaka kushuti kitu inakuwa vurugu tofauti na nyumba. Kwa hiyo alipeleka ujumbe kwa mafans au kwa wasanii wenzake kwamba na nchi za wenzetu sisi tunapendwa vibaya mno. Yaani kiasi kwamba hata ukitaka kufanya jambo lako inakuwa shida. Kwa hiyo alipeleka ujumbe kwa staili hiyo. Hivyo.
Hivyo wape neno moja mashabiki wa Konde Gang na fans zake.
Mashabiki wa Konde Gang hawana shobo. Usiwape neno, wape neno, wao wana shout. Yaani wako sawa na wanafurahi kumsikia Meneja Dingano anapotema madini kama hivi. Kwa hiyo mimi mafans wetu si tunaona tuna wasiwasi. Yeah, tunajua tunachokifanya.
Tutegemea albamu sasa hivi.
Albamu vipi? Maiti songi tu kama kawaida, sisi tunakuja kuvuruga nchi. Muda si mrefu. Huu mwezi wa kwanza tumewachia wengine hapa. Washindana mtu na mtoto wake, au sio bana? Wagombane mtu na mtoto wake. Sisi tunakuja kuvuruga mwezi wa pili. Si kama kawaida yetu. Hit song, hit song, hit song, trend, hit song, hivyo yani. Hatuna muda wa kusubiri. Kwa hiyo swala la Harmonize mimi kwangu sina wasiwasi. Hata mafans yani hawana wasiwasi na Harmonize. Wanajua Harmonize ashirikishwe, atoe ngoma peke yake, ngoma inashika baridi na maisha mengine yanaendelea. Hawa huko. Mama Diamond alichomfanyia mdogo wake. Roho mbaya tu. Nyimbo imefika trending namba 2 baada ya kumwacha hata usiku mmoja. Akaona Harmonize anagaragaza na 22 na huyu na 23 achukue chat. Sio kweli. Katoa nyimbo atapita akamtoa. Sio fresh, maana yake zile ni figisi za hapa na pale. Haiwezekani, wewe unaona kabisa Rayvanny kashafika namba 2. Au sio bana? Ilikuwa bado masaa kadhaa tu. Huyu akaona Harmonize ni vuruge vuruge, anafika trending mimi sifiki. Na huyu tena afike trending, sio kweli. Kamkata upepo dogo janja mwisho wa siku. Kwa hiyo mwisho wa siku anamuumiza. Yaani mwisho wa siku Diamond anamuogopa hata Rayvanny. Why? Hizo ni figisu ambazo hazina mpango wote. Angemwacha dogo janja kwanza ashike ubaridi hata dakika kadhaa ndio aje kutoa ngoma yake. Au sio bwana? Lakini alichokifanya roho mbaya tu. Alafu mwisho wa siku ananiambia eti anasaidia. Ndio maana naambia Marioo achana shobo na huyu mtu. Achana shobo, fanya kazi wewe. Mbona Harmonize hana shobo?
Anapambana yeye kama yeye kimpango wake. Au sio bwana? Wewe una shobo. Shobo ndio hizo sasa maambuzi. Show imebuma. Diamond hajafika. Alikiba peke yake ndo amebang pale. Lakini pua. Kwa hiyo anatakiwa ajifundishe. Kuna maadui afu kuna nyoka, afu kuna nyoka, afu kuna kunguni. Kuna kunguni, kuna chawa. Sasa anatakiwa wajue chawa ni nani, kunguni ni nani, nyoka ni nani, adui ni nani, mpuzi mmoja. Kwa hiyo anatakiwa ajifundishe siku lingine. Unaelewa sijui? Kajitegea bomu kajilipua mwenyewe. Wewe huwezi kualika watu kama kijiji. Wewe unawaweza sana watu. Alika watu ambao unawaweza. Ushaishi nao, washakusupport kipindi hicho, au sio bana? Waje kujazana pale wakusupport, mambo yasiwe mengi. Wewe unamtaka Diamond, unamtaka Haji Manara Rushaina, unamtaka Kajala Harmonize. Wewe nani sasa? Yaani wewe ni nani? Yaani wewe ni nani? Ndekeyeka.
Alikuwa na nia njema lakini
Ana nia njema. Ana nia njema. Ile sio nia njema.
wenyewe mnataka kuendeleza bifu.
Akitaka kuharibu taratibu tu. Nani? Si bifu yetu iko pale pale.
Nini hapa?
Sasa tuna amani na mtu, sio hatuna amani na mtu. Yaani nilijua hilo, si amani na mtu hatuna. Si bifu juu ya bifu, mambozi. Mwanzo juu ya mwisho. Yaani bifu juu ya bifu. Akuchi kuna kucha. Na bifu letu la kimziki.
Bwana, shukrani kwa muda wako meneja.
Na mambo mengine sijui nini, sijui kufanyaje, sijui nini, hatutakagi. Twendeni studio tutoe ngoma kali. Twendeni kwenye vituo vya radio tuangalie mziki mzuri uko wapi. Au sio bana? Yeah. Sasa wewe kila siku unatuma watu unatukana watu, kila siku unatuma watu unatukana watu, kila siku unatuma watu unatukana watu. Huyo huyo anayekutokana kila siku unamwambia Bigi naomba uje, Bigi naomba uje. Una akili wewe? Na usio bana. Ndio mama zake alimuishi bana, nitadondoka hapo. Si ndio usiku wa nanio? Afu toa akaenda kupiga show zake zingine. Kwa hiyo anatakiwa kama bomu alilotega ndio amejilipua mwenyewe, kesho na kesho kutwa aje jinsi ya kutega bomu na jinsi ya kujilipua. Ajifunze na maisha ya mjini. Wewe Marioo ni msanii mdogo sana kwa Diamond, au sio bana? Kwa Alikiba, hata kwa Haji Manara, hata kwa Harmonize. Sawa bana? Hawa watu wanatakiwa wajifunze. Harmonize ni nani? Diamond ni nani? Alikiba ni nani? Alikiba kama amekuja mtu wangu wa karibu. Diamond kama hajakuja ni nini? Muziki huu unawezekana bila nani? Bila huyu mtu ambaye anamuita Bigi kila siku. Sasa Bigi ndo kamfelisha. Kafika. Sasa angemleta hata Zuchu. Haya, Mbosso naye yuko wapi?
Kamleta Rayvanny.
Rayvanny msanii bana wewe bana. Rayvanny pale kaja kwa sababu ya support zake tu. Rayvanny hajakuja kwa sababu ya Diamond. Diamond bana kama angekuwa vipi angemleta Zuchu. Akaja kukata viuno pale. Angemshindwa Zuchu basi angemleta hata Mbosso. Si ndio wasanii wake? Hasa kwa nini watu hawajafika? Lo kubwa. Hivi. Umeelewa sijui?
Diamond ana roho mbaya.
Sana. Kwani uongo?
Nyinyi hamjatokea, mko katika upande gani?
Sio jana sio juzi. Sasa tujatokea tulikuwa tuna jambo letu. Unaelewa? Kwani Diamond alikuwa na jambo gani? Sasa alikuwa mlala tu Tandale pale. Harmonize alikuwa na jambo lake na mliona. Ndio maana hakutimba. Alimwambia dogo bana mimi sitofika. Sababu kwamba niliwish kwamba nitadondoka lakini na kipengele kizito sana. Sawa sawa, fresh blow na noma. Hivyo yani. Hata Manara, mbona Manara aliongea? Bana mdogo wangu mimi kutokana na ratiba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu zimenibana. Au sio bana? Mtu anaelewa, wewe una uchuna tu unakaa kimya. Unafikiria vipi sasa? Anakuja live
Sikuta naye alimwambia maana Harmonize si.